Hazrati Abu Jandal radhiallahu anhu alikuwa nani?
Alikuwa ni sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa anaishi Maka. Wakati huo Waislamu walikuwa wanaishi Madina, ambaye alikuwa akiteswa sana na makafiri hadi alipopata fursa ya kutoroka na kukimbia mahali paitwapo Hudaibia, ambapo wakati huo mkataba wa Hudaibia ulikuwa unaandikwa.
Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza kwamba Hazrati Abu Jandal radhiallahu anhu alirudishwe Maka japo makafiri walikuwa wanamtesa sana?
Kwa sababu katika mkataba wa Hudaibia kulikuwepo na sharti kuwa kwamba mtu yeyote akitoroka kutoka Maka na akasilimu basi anatakiwa kurudishwa.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Tumebahatika kuja katika kambi la malezi katika Mlima Sita hapa kwa ajili ya kulingana maswali. Nipo na kijana hapa, naomba ajitambulishe nikamuuliza maswali ya mhisani kwa binadamu.
Kwa majina naitwa Masruri Masanja, natokea tawi la Ntobo.
Mapigano mengi husababishwa na nini?
Mapigano mengi husababishwa na imani ya kwamba mbali nasi dini za wengine za uongo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifutilia mbali wazo hili.
Toa tafasiri ya sura Fath aya ya 25. Wa in min ummatin illa kharafiha nadhir.
Hakuna kaumu yoyote ambamo hakupita nabii.
Kuzibuguzu dini zingine na kuzikataa moja kwa moja inasi.
Kuzibuguzu na kuzikataa dini za wengine moja kwa moja haisi, kwa sababu itakuwa ni kuzikataa rehema na fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo hazichagui watu fulani.
Hisani ya saba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoandikwa katika kitabu cha Mhisani ni ipi?
Hisani ya saba iliyoandikwa katika kitabu cha Mhisani ni Mtume alifundisha kuwa tuwe na adabu kwa watakatifu wa kila kaumu, kwa njia hii tutaishi kwa amani.
Tuseme nini tukimsikia mtu akidai kwamba aliwahi kuja mja wa Mungu au mtume fulani katika Amerika au Afrika?
Tunatakiwa tuseme kuwa kwamba unachokisema ni cha kweli, kwa sababu Qur'an inasema alishawahi kuja nabii katika kila kaumu.
Kwa nini Waislamu wamezuia kutaja viongozi au miungu ya wasio Waislamu kwa ubaya?
Kwa sababu wasio Waislamu wakisikia watajisikia vibaya na kumtukana Mwenyezi Mungu.
Je, inasi tukisema dini ya Mayahudi au Wakristo au dini ya Kibaniani hawana yali ndani yake?
Hapana, Qur'an tukufu inatufundisha kuwa kwamba tunabidi kuyakubali mambo mazuri ya dini zingine na kuzisifu.
Wakristo walipokuja kujadiliana naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliukaribishaje?
Aliwakaribisha msikitini, wakaendelea kuongea. Ulipofika muda wa ibada zao, wakataka kutoka nje, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia wafanye ibada zao katika msikiti, na alifanya ibada zao katika Masjidi Nabawi.
Tunatakiwa kufanya nini wakati vita vinaendelea na maadui wakiona watashindwa na kuomba vita visiendelee?
Tunatakiwa kuacha vita hapo hapo na isiwe fursa ya Waislamu hawatakiwi kutumia fursa hiyo kuwamaliza.
Ni nini mzizi wa maendeleo ya elimu?
Mzizi wa maendeleo ya elimu ni uhuru wa mawazo.
Nini tafasiri ya sura Al-Baqara aya ya 257? La ikraha fi dini katabayyana rushudu minal ghayy.
Haipasi kuwepo na kulazimishana katika mambo ya dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwisha bainisha utofauti baina ya mwongozo na upotofu.
Toa tafasiri ya sura Al-Baqara aya ya 259. Walahunna mislu alladhi alayhina.
Wanawake nao wana haki kama walizo nazo wanaume.
Haya jina la mtu wa kwanza aliyestawisha haki za wanawake na aliweka hisa ya mali kutoka kwa ndugu zake, yaani wazazi na waume na mume wake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Je, mvua huwa inanyesha kwa sababu ya nyota fulani au kwa agizo la Mwenyezi Mungu?
Mara zote mvua huwa inanyesha kwa agizo la Mwenyezi Mungu.
Mwanae Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ibrahim radhiallahu anhu alipofariki siku ile jua lilipatwa. Masahaba walifikiria kwamba jua lilipatwa kwa sababu ya kufariki kwa mtoto wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisemaje juu ya hilo?
Jua na mwezi hupatwa kwa sababu ya kanuni fulani ya maumbile ya Mwenyezi Mungu, haina uhusiano wowote wa mauti au uhai wa mtu yeyote.
Katika Islamu ni nani anapaswa kutoa zaka?
Katika Islamu anayepaswa kutoa zaka ni kila tajiri aliyefikia au kupita kiwango fulani cha mali zaka anapaswa kutoa zaka.
Ni kipi kiwango cha zaka?
Moja, mfugaji akiwa na mbuzi au kondoo 40 ukapita mwaka hawajapungua, basi anatakiwa atoe mbuzi mmoja, na akiwa 80 basi anatakiwa atoe mbuzi au kondoo wawili. Mbili, akiwa na ng'ombe 30 juu ya kila ng'ombe anatakiwa atoe ng'ombe mmoja. Tatu, na akiwa na ngamia watano basi anatakiwa atoe mbuzi mmoja. Nne, akiwa na gramu 483.88 za fedha au siliva au mali yoyote inayofanana bei hiyo, basi anatakiwa atoe sehemu ya 40 ya mali hizo. Kwa mfano, akiwa na milioni 10 basi anatakiwa atoe 250,000 kwa ajili ya zaka.
Kwa sababu gani kila Muislamu tajiri anaagizwa na Mungu kwamba atoe zaka kila mwaka?
Ili zaka hizo wapewe masikini ambao hujituma kwa matajiri na wapewe walemavu na wasiojiweza.
Ni nani anawajibika kukusanya zaka na kuwapa maskini?
Khalifa au serikali.
Hisani ya 12 iliyoandikwa katika kitabu cha Muhisani ni hisani gani?
Hisani ya 12 kwamba alipiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipiga marufuku kabisa pombe.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijitolea kwa ajili ya nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijitolea kwa ajili ya ridhaa ya Allah na kwa manufaa ya watu, bali si kwa manufaa yake.
Kamilisha sentensi ifuatayo. Kazi njema ni zile zenye.
Kazi njema ni zile zenye kudumu, hivyo mwanzapo wema jaribuni kudumu nao daima.
Nini maana ya qurban?
Kujitolea.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kurbani ya muda gani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya kurbani kwa ajili ya ukweli wa kudumu na kwa ajili ya maendeleo ya kudumu, kama mama afanyavyo hisani kwa watoto wake.
Nini maana ya kurbani ya matamanio?
Kuyafuta matamanio kwa ajili ya Allah mtukufu.
Nini maana ya kurbani ya jaziba?
Kuziondoa na kuachana na jaziba kwa ajili ya Allah mtukufu.
Kurbani ya ndugu na jamaa ni nini?
Kujitenga na ndugu au jamaa kwa ajili ya Allah mtukufu.
Kurbani ya heshima ni nini?
Kuvumilia fedheha na kuachana na fursa za kuheshimika
Aina ngapi za kurbani au aina ngapi za kujitolea zimeandikwa katika kitabu cha Muhisani?
zisizopungua 13.
Toa mfano wa kurbani ya matamanio aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alioa mwanamke mwenye umri wa miaka 40 katika ujana wake,
Utuambie sababu angalau moja kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mke mwenye umri mkubwa wakati yeye alikuwa kijana.
ili yule mke asipoteze wakati wake na yeye apate wakati wa kuwahudumia viumbe wa Mungu.
Ni nani aliyekuwa akimfikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari za njama za makafiri wakifanya huko Maka?
Hazrat Abbas.
Hazrat Abbas alipokuwa anamfikishia Mtume habari za njama za makafiri, je, wakati ule alikuwa Muislamu?
Hapana, baadaye, lakini baadaye alisilimu.
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kamba za mateka wote zilegezwe?
Miongoni mwa wafungwa wa Badri mmojawapo alikuwa ni Hazrat Abbas. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walilegeza kamba za Hazrat Abbas ambaye alikuwa akigugumia. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutaka utokee upendeleo yote ile, hivyo alilegeza kamba za wafungwa wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataa kukubali sharti za wakuu wa Maka, je, Abu Talib alimwacha peke yake?
Hapana, bali alisema, e mwana wa ndugu yangu, nenda na ukafanye kazi zako, sisi na mimi na jamaa zangu tupo pamoja naye.
Binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Fatima alipomjia na kusema, mikono yangu imetoa malengelenge kutokana na kufanya sana kazi za mikono, nina watoto wadogo, basi unipatie kijakazi. Mtume alipomsikia alimjibu nini?
Mtume alisema kuwa kwamba malengelenge hayo ni bora kuliko mali ambazo unataka nikupe,
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpatia kijakazi kumsaidia binti ya Fatima hali alikuwa na haki katika mali hiyo?
kwa sababu wakati huo mahitaji ya Waislamu yalikuwa mengi kuliko yeye au ndugu zake.
Hazrat Abu Jandal radhiallahu anhu alikuwa nani?
Alikuwa ni sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa anaishi Maka. Wakati huo Waislamu walikuwa wanaishi Madina, ambaye alikuwa akiteswa sana makafiri, alikuwa akiteswa sana na makafiri hadi alipopata fursa ya kutoroka na kukimbia mahali paitwapo Hudaibia, ambapo wakati huo mkataba wa Hudaibia ulikuwa unaandikwa.
Kwa sababu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza kwamba Hazrat Abu Jandal radhiallahu anhu alirudishwe Maka japo makafiri walikuwa wanamtesa sana?
Kwa sababu katika mkataba wa Hudaibia kulikuwepo na sharti kuwa kwamba mtu yeyote akitoroka kutoka Maka na akasilimu basi anatakiwa kurudishwa.
wao.
Mashaallah. Mkataba wa Hudaibia ni nini?
Mkataba wa Hudaibia ni makubaliano ya amani na kutokufanya vita yaliyotiliwa saini kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Quraish wa Maka mnamo mwaka 628 AD. Na baada ya mkataba huu Uislamu ilisambaa sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye, tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene, ngani waikutiochela wala ngatiochela, mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.